Bwana, karibu tena. Habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kuitikisa dunia ni kuhusiana na mchezaji nguli wa mpira CR7 ambaye ni Cristiano Ronaldo ameweza kufungua akaunti ya YouTube muda mchache uliopita. Ameweza kufungua akaunti hiyo ya YouTube na kuweza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba tayari ana official akaunti ya YouTube, na baraa zito kwa sasa limeendelea kutrendi kutokana na akaunti hii kuendelea kufanya vizuri. Ndani ya muda mchache ameweza kufikisha watazamaji takribani 2,064,000, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Na ikumbuke kwamba mara ya kwanza Cristiano Ronaldo alipotangaza kufungua akaunti ya YouTube, hawa jamaa wa YouTube waliweza kumzuia kwa sababu wasingeweza kumlipa. Sasa hatimaye ameweza kufungua akaunti hiyo ya YouTube, na mpaka sasa baraa zito ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video zake kuendelea kutazamwa na watu wengi sana. Kama unavyoona ni video ambazo zimepostiwa muda mchache uliopita, yani masaa mawili yaliyopita nyuma, Cristiano Ronaldo ameweza kuposti hizi video zake mbalimbali, na mpaka sasa video hizi zimeendelea kutazamwa na watu, idadi kubwa ya watu wameendelea kufurika katika akaunti ya msanii huyu ambaye ni mchezaji mpira nguli hapa duniani. Msanii Cristiano Ronaldo ameweza kushangaza dunia kwa sasa kutokana na video zake ambazo kwa sasa zimeendelea kutazamwa na nyomi ya watu. Hii ni akaunti ambayo ya YouTube ya mchezaji huyu wa mpira Cristiano Ronaldo kuweza kuifungua muda mchache uliopita na kuweza kuupload video zake ambazo zimeweza kutazamwa na idadi ya watu wengi sana mpaka sasa. Video hizi ambazo zimeendelea kutazamwa na mashabiki zake. Hili ni balaa zito. Je, YouTube kama YouTube wataweza kumlipa mchezaji huyu nguli wa mpira hapa duniani Cristiano Ronaldo kutokana na yeye tayari ameshafungua akaunti yake na mpaka sasa ina subscriber milioni 2 ndani ya lisali moja tu ameweza kufikisha subscriber milioni 2 ndani ya muda mchache, na jambo hili limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana kuendelea kwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.